Yesu atakaoweza kuwaokoa washikao amri za Mungu,
na hao ndio
watakaoweza kuokolewa.
Hebu mtengeneze.
Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Wa tatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana. Alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake. Alikuwa na meno ya chuma na miguu ya chuma. Pembe ndogo ilizuka kati ya zile 10. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na sura ya binadamu. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na macho ya kuona tu. Pembe ndogo ndiyo ilinena maneno ya kukufuru. Pembe ndogo haikuwa na masikio ya kusikia chochote. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha amri. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha ibada. Taka kuabudu Jumamosi kwenda Jumapili. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha nyakati. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, ni utawala wa Babeli. Mnyama wa pili alikuwa dubu, ni Umedi na Uajemi. Mnyama wa tatu alikuwa chui, utawala wa Yunani. Mnyama wa nne mwenye kutisha ni utawala wa Warumi.
Utukuzwe na uhimidiwe milele, Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya nafasi tena umetujalia jioni ya leo ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Zungumza na kila mmoja wetu, neema yako itutoshe, uwe pamoja nasi tunapoanza tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, tunashukuru kwa ajili ya wimbo huo ambao umetuonyesha kwamba kuna Babeli ambayo imeanguka, na wimbo umetuambia Babeli ni nini, lakini tunaweza ingia kwenye maandiko tuchambue tuone kama ni hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, na ili kwamba tuweze kuangalia maandiko yanasema kitu gani. Ni ukweli vile maandiko yanasema ya kwamba kuna Babeli ya mwisho duniani, ndiyo. Na hiyo Babeli ni kitu gani? Msomaji, nipe kwenye kitabu ni kile cha Ufunuo 14 na mstari wa 8. Maandiko yanasema kitu gani, msomaji?
14 8 inasema hivi.
8. Safi.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Kitu gani? Kwa hiyo hapa tunapashwa habari za Babeli. Umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa,
Na hiyo Babeli iko na mji mkubwa.
maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Tulia. Kwa hivyo Babeli imelevya mataifa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Na Mungu ametangaza habari za Babeli tangu mwanzo. Amesema kwenye kitabu cha Yeremia 51 na mstari wake ni wa 7, inasema.
Inasema hivi, kitabu ni kile cha Yeremia 51:7.
Naam. Twende.
Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Bwana anasema Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
kilicholevya dunia yote.
na hicho kikombe kimelevya dunia nzima,
Mataifa yamekunywa mvinyo wake.
na mataifa wamekunywa mvinyo wa Babeli,
Kwa sababu hiyo mataifa yameingiwa na wazimu.
kuanzia Kenya, Tanzania, Uganda, Europa, kila mahali wamelevwa na mvinyo wa Babeli. Kwa hivyo Babeli imeingiza watu katika hatari ya mwisho duniani. Kwa hivyo Babeli imelevya mataifa, na hivyo tunafaa tujihadhari na Babeli. Sasa msomaji, Babeli ambayo tunazungumzia, kwanza nipe Ufunuo 18.
Naam.
Umefika
Ufunuo 17.
Ufunuo 18, nataka hiyo.
Naam, ninasema hivi.
Mstari wa pili nasema
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
aje? Kwa hivyo tunapashwa habari za Babeli ambaye imeanguka, na huyo Babeli ni mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
na Babeli imekuwa maskani ya mashetani na ni ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila roho mchafu.
Kwa hivyo kuna mashetani yanapatikana Babeli na roho machafu, roho chafu zinapatikana Babeli. Sasa msomaji, teremka tusikie.
Inasema hivi, na ngome ya kila roho mchafu
Ndiyo, na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Safi.
Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Ni kwa sababu mataifa yote wameletwa na mvinyo wa Babeli. Sasa Babeli ni kitu gani? Ufunuo 17 anza mstari wake wa 3 inasema.
Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndiyo. Akaonekana mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana. Ndiyo.
mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Mwenye, ndiyo,
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Ndiyo, ndiyo, naye
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya usherati wake, na katika kipaji cha uso wake
kilicho, ndiyo, katika kipaji cha uso wake.
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Kwani watu wako na habari?
Hapana,
Ni yako na siri. Siri gani?
Babeli mkuu, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
Ati nini? Ati nini? Nini? Na kwa hivyo Babeli ya mwisho duniani ni mwanamke kahaba na anaitwa mama makahaba na machukizo ya dunia. Kwa hivyo hapa tunaona mwanamke amekalia mnyama anaitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo tunaona mwanamke ambaye amekalia mnyama na pia amekalia maji mengi na amelevya dunia. Mwanamke ako na kikombe kinalevya mataifa. Kwa hivyo mataifa yote wametekwa na huyu mwanamke. Sasa huyu ni mwanamke mgani? Ameteka mataifa na amekalia mnyama na pia ametulia juu maji mengi. Msomaji, maana ya mwanamke katika unabii wa Biblia ni kitu gani?
Naam.
Maana ya mwanamke, mtumishi, wacha nikusaidie. Nini maana ya mwanamke? Nipe kwenye kitabu Cha Waefeso 5:25 inasema ndiyo waume kama
Inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
ndiyo mwanaume penda mke wako kama vile Yesu amependa kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Paulo anamaanisha nini? Waefeso 5:32.
Siri hiyo ni kubwa,
Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila ni mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe mwanamke katika unabii wa Biblia inasimamia nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Lakini mnyama anasimamia nini? Danieli 7:23.
Akanena hivi, huyo mnyama nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo mnyama maana yake ni ufalme. Nakwambia mzee, mami, kijana, unapita pita hapo unajifanya auelewi nini kinafundishwa hapa. Mimi nataka nikwambie ni mambo iko katika Biblia na ni kusudi la Mungu kila mmoja anayejiita Mkristo, labda useme si Mkristo, anayejiita Mkristo anahitaji, na yeyote ambaye anajidai kuamini Biblia anahitajika kusoma mambo haya na kuelewa. Hebu nipe Ufunuo 1:3. Yeyote ambaye anadai kuamini Biblia anahitaji kuelewa mwanamke ni nini, mnyama ni nini, kwa nini zimeandikwa katika Biblia, kwa nini Yohana akaonyesha mambo kama haya ambayo ni ya kutisha. Yeyote anayedai kuamini Biblia anafaa asome, na kama hajui kusoma anafaa kusikiza. Soma Ufunuo 1:3, twende.
Heri asomaye ufunuo wa Yesu Kristo
Anza moja. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo 1:1 mpaka 3, ufunuo ni wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu aonyeshe wake, aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Nipe habari. Ati mambo anafaa kuonyesha watumwa wake mambo ambayo yanabudi kwako upesi duniani, na ujumbe huo ukatumwa kwa mkono wa malaika.
Naye akatuma kwa mkono malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Yohana akaletewa, alafu
aliyeshuhudia neno la Mungu
na Yohana ndiye alishuhudia neno la Mungu akaletewa na malaika ili aandike. Twende safi, nipe habari.
na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyeona. Heri asomaye
Maandiko yanasema heri atakayesoma
na wao yasikia maneno ya unabii huo
na wao watakaosikia maneno ya unabii huu na kufanya nini?
na kuyashika yaliyoandikwa humo, na kuyashika yaliyoandikwa humo, na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Na kufanya nini? Kwa nini? Wapendwa, Yesu amekaribia kurudi. Ndio maana tunahitaji kuelewa kitabu cha Ufunuo kinasema kitu gani. Yeyote anajidai kuamini Biblia anafaa kuelewa nini maana ya kitabu cha Ufunuo, kwa nini kinafaa kueleweka, anafaa aelewe. Sasa msomaji, maana tunafaa kuelewa mwanamke tumeambiwa ni kanisa, mnyama tumeambiwa ni serikali.
Naam.
Kwa hivyo huyu mwanamke si kanisa la Mungu, maana ni kanisa kahaba. Ufunuo 17 soma 1.
17:1 inasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba,
Twende. Ndiyo. Wenye aka choo anaitwa kahaba. Kwa hiyo mwanamke ni na kahaba haezi kuwa mke wa Yesu, maana Yesu ako na mke wake, kanisa lake, lakini ile kanisa ni kahaba, limekataa kuwa kanisa la Yesu.
ni kahaba mkuu.
Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Habakuki 2 mstari wa 2.
Naam.
Yaani Mungu ako na kanisa lake, mke wake, lakini pia kuna kanisa lingine ambalo Mungu amelikataa na amekataa watoto wake. Maana maandiko yamesema huyu mwanamke ni kanisa na mwanamke huyu ako na watoto, na Mungu amekataa hilo kanisa, huyo mke. Hosea 2 anza 2 mpaka 4. Mungu amekataa hili kanisa na watoto wake. Sasa tega masikio ni kuonyesha mwanamke na ni kuonyesha watoto wake ni kina nani. Maana Yesu ako na kanisa lake, mke wake, lakini hapa kuna kanisa lingine kahaba limekataa Yesu, si kanisa la Mungu, na Mungu amelikataa na amekataa pia watoto wake. Soma usikie.
Hosea 2:2, msihini mama yenu,
Twende. Mungu anaambia wanawake ama anaambia watoto wa huyu mama, anawaambiaje?
msihini mama yenu, msihini kwa maana yeye si mke wangu,
Msini mama yenu. Mungu anasema huyu si mke wangu.
Si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Twende. Wala mimi Mungu si mume wake.
Na ayaweke mbali mambo ya usharati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi,
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi.
nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu.
Teremka. Ndiyo. Soma. Hey.
Nami sitaonea rehema watoto wake, nami sitaonea rehema watoto wake, nami sitaonea rehema watoto wake.
Ati nini? Ati nini? Kumbe huyu mwanamke hako na watoto, na Mungu anasema hata warehemu, hata waonea rehema watoto.
Ako na watoto, watoto wake
Je, watoto wake ni makanisa?
Ama tunakosea? Nipe kitabu, nipe Ufunuo.
Inasema kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Hiyo hao ni watoto wa uzinzi, ni watoto wa kikahaba. Nipo Ufunuo 2, soma mstari wake ni ule wa 18 katika hatua ya kanisa ya nini?
Thiatira.
Haya, soma mstari wa 20, twende.
Inasema hivi, lakini ninanena juu yako ya kwamba umridhia yule mwanamke Yezebeli.
Ndiyo. Hey, hapa kuna Mungu anaongelesha watu fulani, anawaambia ninyi mnamridhia yule mwanamke yeye,
Yezebeli ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
na kumbe mwanamke anafundisha watu na kuwapoteza, anafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza.
na kuwapoteza
Ndiyo,
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
teremka.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Ndiyo, hili ni kanisa aliko tayari kutubu na kumrudia Mungu. Sema tusikie.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hawa wazini pamoja naye
Hey, kumbe hili kanisa kuna wale ambao wanashirikiana na yeye.
na yeye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Teremka tusikie. Ndiyo, wasipotubia matendo ya hili kanisa. Soma tusikie.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Kwa kumbe hata watoto wake watauawa kwa.
kwa mauti.
Kumbe hili kanisa liko na watoto, na Mungu anasema nitawaua watoto wake kwa mauti.
Liko na watoto kwa mauti.
Hao watoto ni kina nani? Malizia, twende.
Inasema hivi, na makanisa yote, na makanisa yote ni makanisa, ni makanisa,
Ati kumbe watoto ni, kumbe hao watoto ni, kumbe huyu mwanamke ni kanisa na watoto wake ni makanisa.
ni makanisa.
Na Mungu anasema hayo makanisa atawaua, na hili kanisa pia ataliu.
Atawaua, ataliua.
Tulia. Kwa hiyo hili kanisa na watoto wake wataangamizwa. Sasa tuangalie hili ni kanisa gani ambalo limekalia mnyama, na mnyama tumeambiwa ni serikali. Hebu rudia Danieli 7:23, twende.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia
Huyo hata. Kwa hiyo maana ya mwanamke ni kanisa, maana ya mnyama ni ufalme. Kwa hiyo ni kanisa la kiufalme, ni kanisa la kiufalme.
la kiufalme.
Hili ni kanisa gani la kiufalme? Msomaji, rudia Ufunuo 17, rudia 3.
Naam. Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndiyo. Nikaona kanisa linakalia serikali ama kanisa linaendesha serikali. Ili kanisa, malizia tusikie.
mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10
Ndiyo. Tulia. Kwa hiyo hii serikali ambayo inaendeshwa na kanisa iko na
ya makufuru.
majina ya makufuru. Maana ya kukufuru ni nini? Yohana 10:33.
Inasema hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu ya uli mwanadamu wajifanya mwenye umungu.
Ndiyo. Kwa watu bali na mwanadamu wa kawaida. Kumbe kanisa la kiserikali liko na watu wamejifanya kuwa nani?
Kwa Mungu wako na majina ya Mungu.
Wako na majina ya nani? Jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
Inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Naam. Yesu anaongea. Safi. Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati mbinguni kuna nani? Kumbe hili ni kanisa la kiserikali la nani?
la Baba Mtakatifu,
Kumbe ni kanisa la kiserikali na nani?
la Baba Mtakatifu.
Tulia, hiyo ni Biblia bila kuongeza. Kukufuru mara ya pili, Marko 2:7.
Mbona huyo anasema hivi, anakufuru?
Ana ndiyo.
Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Safi. Ndiye
Ndiye mmoja,
ati isipokuwa mmoja ndiye.
ndiye Mungu.
Tulia. Kwa hiyo ni kanisa ambalo wameketi wameweka mwanadamu anaitwa jina la Mungu, jina Baba Mtakatifu. Pia wameketi wanadai kusamehe dhambi kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu. Ni kweli tunawekelea ama ni ukweli? Chukua katekisimu ya maswala majibu, malizia.
Naam. Katika simu ya maswali na majibu inatokana katika simu ya kanisa Katoliki.
Safi. Ukurasa wa 51, twende.
Padri ni nani?
Wanauliza padre ni nani?
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu na amepewa na Kristo uwezo kuhubiri Injili.
Safi. Umeiona wameweka mkutano wa injili wanahubiri.
Amna kusamehe dhambi, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi.
Twende. Ati kwa hiyo wanadai kusamehe nini? Wanadai kusamehe nini? Tuulize Biblia, nani anafaa kusamehe dhambi? 5:21 kitabu cha Luka, twende.
Kitabu kile cha Luka
Fika pale kisha usome na ubarikiwe.
inasema hivi, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
Naam. Wakaanza kuhojiana wakisema,
ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
nani huyo anayesema maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Esi ati nani anasamehe dhambi?
Mungu peke yake, Mungu peke yake.
Nani anasamehe dhambi? Baada ya kuwa Mungu ndiye anasamehe dhambi, akapeana mamlaka yake kwa nani? Nipe Yohana 5 22.
Inasema hivi:
Mungu anayesamehe dhambi pia amepeana mamlaka yake kwa nani? Twende.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Safi. Kumbe Mungu amepatia mwanawe hukumu.
Hukumu yote.
Mathayo 28:18.
Inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ubarikiwe. Akawaambiaje? Kumbe Yesu kapewa wapi?
Mamlaka yote duniani na mbinguni na duniani na Baba.
Mbinguni na wapi? Amepewa na nani? Na Baba. Msomaji, na ndio maana akasema hivi Marko 2 mstari wa 10.
Naam. Inasema hivi 12:10, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini pate kujua kwamba
Marko 2:10, barikiwa. Na yasema, lakini mpate kujua ya kwamba
mwana Adamu ana amri duniani ya kusamehe dhambi.
tulia, kwa hiyo naye aliye na uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu, kisha amempatia nani?
Kristo
Kristo uwezo wa kusamehe.
dhambi.
Hakuna mwingine anafaa kusamehe dhambi. Nani anatuombea ili tusamehe dhambi zetu? Msomaji, nipe kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
Naam. Inasema hivi: Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Safi. Na kama nani? Ati Mtakatifu Petro, ati Mtakatifu Yohana, ati Mtakatifu Paulo, ati Maria Mtakatifu mama wa Mungu.
Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki.
Anayesamehe dhambi ni Yesu Kristo na Mungu, na Yesu ndiye mwombezi wetu, ndiye anatuombea. Yeye ndiye anatuombea. Yesu Kristo ndiye anatuombea. Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Soma hiyo.
Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2:5.
Wa kwanza 2:5. Kwa hiyo hili kanisa limemkosea Mungu kwa mambo mengi, si jambo moja, kwa mambo mengi limekosea Mungu. Na hili kanisa limeondokea ukweli wa Biblia, linafuata mambo yao na dhana zao. Soma usikie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Si Mariamu, si Mariamu, si Yusufu, si Yohana, si Mtakatifu Petro.
Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Ni Yesu peke yake ndiye mwombezi wetu, tena ndiye mpatanishi wetu. Maandiko yanasema, lakini hawa wanadai kusamehe dhambi kama Mungu, wanadai watu wapatanishwe na Petro, mitume, wapatanishwe hata na watakatifu wa kitambo. Hiyo ni uongo ambayo hawa wamebuni, haipatikani kimaandiko. Sasa msomaji, ili kanisa liko na watoto wake.
Naam.
Kwa hiyo ili tuelewe watoto wake, lazima kwanza tuulize tabia za huyu mama. Kwanza mama, ili kanisa mama, ili kanisa ambayo ni mama. Msomaji, nipe kwanza kitabu cha Ezekieli.
Naam.
Linakuwa kahaba kwa njia gani? Nipe 16 mstari wake ni wa 32 na 33. Ezekieli inasema,
Mke wa mtu azinie
yaani kahaba ni mke wa mtu ambaye anazini,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
anakaribisha wageni badala ya mume wake. Mume wa kanisa ni nani?
Ni Kristo
Na ili kanisa limekataa Yesu, limeamua kuzini na wageni.
na wageni.
Hao wageni ambao nazishirikiana wamalizia andiko kwanza.
Watu huwapa makahaba wote zawadi,
Kwa kawaida mwanaume akitaka kwenda na kahaba anampatia fedha, anampatia zawadi,
bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako
lakini li kanisa linapewa wapenzi wake wote zawadi zake.
na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote.
Kumbe ndiyo maana wapenzi wa hili kanisa wanaenda kwake pande zote, maana amewapatia amewapea fedha, amewapatia msaada.
Rushwa, fedha, msaada.
Tuulize Biblia, tuulize Biblia, hao wageni ambao wanapewa msaada na hili kanisa ni kina nani ambao wanazini na hili kanisa na kushirikiana nalo? 17:2 Ufunuo.
Hii kitabu ni kile cha Ufunuo 17:2, ambaye ufalme wa nchi wamezini naye, ambaye ufalme wa nchi wamezini naye
Ubarikiwe. Ati nini? Kumbe hili kanisa linashirikiana na wafalme wa linashirikiana na wafalme wa dunia.
wa duniani.
Kumbe ndio maana wafalme wa dunia wote, mapresident, marais wakichaguliwa lazima wakutane na kiongozi wa hili kanisa, maana hili kanisa ni tajiri na linapatia wafalme wa dunia msaada. Ndio maana unaona mashule makubwa ni yao, hospitali kubwa kubwa ni zao. Wao ni matajiri, wanapea serikali za dunia msaada. Ni kanisa ambalo ni tajiri, na Mungu ametabiri habari za hili kanisa. Sasa msomaji, hili kanisa si kanisa la Mungu, ni kanisa la serikali ya Roma. Msomaji, Ufunuo 17 soma 18.
Naam. Inasema hivi, Ufunuo 17:18, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa
Ndiyo, ubarikiwe. Kanisa liko na mji mkubwa unaitwa Vatican City.
wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
Na hivyo maandiko yanatuambia kwamba huo mji uko na ufalme juu ya wafalme wote wa dunia. Kwa hiyo wafalme wote wa dunia wako chini ya kanisa hili. Sasa nataka kuangalia watoto wake. Hebu kwanza nipe Marko Nipe 7 na mstari wake ni wa pili, ama nipe Warumi nzuri, Warumi 7, nipe mstari wake ni wa pili. Barikiwa.
Kitabu ni kile cha Warumi 7 2 nasema hivi, kwa maana mwanamke aliye na mume
2. Safi. Mwanamke akiwa na mume wake,
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
nini kinafunga mwanaume kwa mke wake?
ni sheria,
Ni sheria. Kwa hivyo maandiko yanasema mwanamke hufungwa kwa mumewe kwa sheria maadamu mume wake yuko.
yuko hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Nipe habari. Lakini mume wake akifa, amefunguliwa sheria mumewe.
Basi wakati awapo hai mumewe,
Lakini wakati mume wake yuko hai, lakini akawa ako na mume mwingine, huyu anaitwa kahaba, anaitwa mzinzi.
kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi.
Teremka andiko.
Ila mume akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo.
Lakini mume wake akifa, hawezi kufungwa na sheria mumewe, maana mume wake amekufa, anaweza olewa na mwingine. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Na hata Wakorintho wa kwanza 7 na mstari wake wa 39 inasema hivyo. Msomaji,
Naam,
sasa hili kanisa tutaelewa watoto wake kwa njia gani? Msomaji, 16:44 kitabu cha Ezekieli, watoto wa mama.
naam, inasema
Hili kanisa liko na watoto. Watoto wake ni kina nani? Hata wenyewe wanakubali. Huyu anaitwa Cardinal Ratzinger, ama aliyekuwa anaitwa Pope Benedict wa 16, aliyestaafu mapema na kisha hatimaye akafa. Alikufa juzi tu mwaka 2000 tarehe 5 mwezi wa 9, akasema hivi, akasema other churches are no sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all churches. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kanisa la Roma wanasema ya kwamba makanisa mengine si dada zetu. Inafaa julikane wazi kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lilo dunia nzima si dada, bali ni mama wa makanisa yote. Ndio maana utapata kanisa ambalo hao si wa Katoliki, lakini utasikia ya kwamba anapeleka maombi ambayo inasema na sandiki, na ndani ya maombi ambayo inasema na sandiki kuna maneno ambayo inasema na sandiki kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Utasikia akisema hivyo. Na ni kanisa ambalo la Kiprotestanti kama ACK, utasikia akipeleka hiyo maombi. Unashangaa hata ACK ni Wakatoliki. Utashangaa PCA kwani ni Wakatoliki wanapeleka maombi ya nasandiki. Sasa msomaji, mimi nimeisikia kabisa kanisa la Kiprotestanti likipeleka hiyo maombi ya nasandiki.
naam,
Kwa hiyo hili kanisa la Roma limekamata makanisa na wanasema wao ni mama wa makanisa.
Wa makanisa.
Sasa msomaji, maana hili kanisa ni mama wa makanisa, tutajua watoto wake kwa njia gani?
Naam,
16:44 kwa mujibu wa maandiko yanasema.
inasema hivi, tazama kila mtu atumia mithali, anatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Safi. Anasemaje? Ndivyo tabia za mama ndio tabia za nani?
Za msichana,
Kwa hiyo ukitaka kuelewa tabia za msichana, angalia nani?
angalia mama
Ukiona mama ako na kisirani, jihadhari msichana wake kumuoa, maana ukioa msichana wake utakutana na kisirani. Kama huyo msichana hajageuzwa na Yesu na kuongoka na kumbali Yesu kama Bwana mkombozi wake. Mimi nataka nikwambie na nikuibie siri kijana, kama hujaoa, kabla hujaoa, ukitaka kuoa msichana, kwanza angalia mama yake. Tabia za mama ndio tabia za msichana. Maandiko yanasema like mother like daughter.
like daughter
Kwa hiyo kijana, kama hujaoa, kwanza angalia mama kabla hujaoa msichana wake, maana kama msichana anashika mume wake anafinyilia chini, anafinya koo, si hujadhani msichana wake atakung'oa kope ama mapua.
kabisa. Naam,
Kwa hiyo tabia za mama ndio tabia za msichana. Rudia andiko.
inasema hivi, tazama kila mtu atumia mithali, anatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Safi. Akisemaje? Ndivyo. Kwa hiyo ukitaka kuelewa wasichana wa hili kanisa, unaangalia tabia za hili kanisa, kisha utaangalia madhehebu mbalimbali. Ukiona amekubali tabia za hili kanisa, ujue ya kwamba huyu ndiye mama yao, huyu ndiye mama yao.
Mama yao.
Hili kanisa linaitwa kanisa mama na ni mama wa makahaba. Kwa hivyo ni kahaba na liko na watoto ambao ni makahaba, ambao ni makanisa, ambao ni kahaba sawa na yeye. Sasa msomaji, hili kanisa maana ni mama, Tunaanza kuangalia watoto wake wako na tabia kama gani.
Naam,
Msomaji, ili kanisa limeletea kwanza ibada watu ibada gani?
Naam.
Chukua katekisimu ile kubwa hapo hapo ndani ile green, ukurasa wa 484 tunachambua tuweze kuangalia hata hili kanisa ni mama kwa njia gani. Hili kanisa limeletea watu ibada ya Jumapili. Ukisoma Ezekieli 8 na mstari wake ni wa 15, maandiko yanasema ya kwamba imeletea watu machukizo duniani, watu wamegeukia ibada ya jua, ibada ya jua. Sasa msomaji, ukurasa wa 400 Catechism ya Kanisa Katoliki, Pauline's Publications Africa, ukurasa wa 484 unasema hey, hata mimi wanasema hawa Wakatoliki tunakusanyika siku gani?
Naam. Naam. Sisi sote, mimi siko hapo, tunakusanyika siku ya jua, ya jua, kwa sababu ndio siku ya kwanza baada ya Sabato.
Ndiyo wanajua tukitoka siku ya Sabato tunaenda siku gani?
Siku ya kwanza ya jua,
Na wanasema hiyo siku ya kwanza ni siku ya juu.
ya jua,
Kwa hiyo wanasema wao wanakusanyika siku gani?
ya jua ya kwanza ya Sabato.
Ambayo ndio siku ya nini? Baada ya Mungu amesema tukusanyike siku ya kwanza ya juma ya jua, ama amesema tukusanyike siku ya Sabato. Wala 23 nipe 3.
Kitabu nasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
Twende. Mungu akasema mtafanya kazi siku sita, ati laki ati ni ati twende ati.
lakini siku ya saba, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu
Kwa hiyo siku ambayo tunafaa kukusanyika kusanyiko takatifu siku gani?
ya Sabato ya saba,
Ambayo ni siku ya ngapi? Lakini Wakatoliki wanasema hapana, tunafaa kukusanyika siku gani?
ya kwanza ya juma ya jua
Ambayo ndio siku ya, na wanasema ni siku ambayo ni siku ya kwanza baada ya nini?
ya Sabato
Kwa hiyo hata wanajua Sabato wameachana nayo, wameenda siku gani?
ya kwanza ya juma.
Tukienda kanisa lingine lolote wanafanya siku ibada siku ya kwanza ya juma, tunajua mama yao ni nani?
Ni huyo.
Ni kanisa hili.
Naam.
Hili kanisa ndio mama yao. Kwa hiyo hili kanisa limeletea watu ibada ya siku ya kwanza ya juma. Wote wanaokubali na ibada hiyo siku ya kwanza ya juma ya Jumapili wamekubali na ibada ya mama. Kwa hiyo kanisa la Roma ni mama makanisa yote yanayofanya ibada Jumapili. Hiyo ni ya kwanza, point number 1. Point number 2, hili kanisa baada ya kuleta ibada ya Jumapili na kufanya makanisa yote yakubali na ibada hiyo. Kwa hiyo makanisa yote evangelical na Pentecostal si wanafanya ibada Jumapili, wamekubali na ibada ya kanisa gani?
Naam. Katoliki.
Katoliki la Roma.
Naam.
Makanisa ya Kiprotestanti mengi yanafanya ibada siku gani?
Jumapili
Kwa hiyo wamekubali na kanisa gani?
la Roma
Kanisa Katoliki la Roma. Kwa hivyo kanisa Katoliki la Roma ni mama yao, kwa maana wamekubali tabia moja ya kanisa la Roma ya kufanya ibada siku ya Jumapili.
ya Jumapili.
Hakuna mtu ambaye anaamini Biblia hii, hakuna mtu ambaye anaamini Biblia anafaa kwenda kanisani Jumapili. Wote ambao wanaamini Biblia wanafaa kufanya ibada siku ya Sabato na si siku ya Jumapili. Na nieleweke na usikize kwa makini, maana hii ni maneno ambayo utakuja kuulizwa na Mungu. Mimi nakwambia ukweli, msomaji.
Naam.
Kando na hayo, wameletea watu ibada ya sanamu.
Naam.
Si wameletea watu ibada ya sanamu?
Kabisa.
Mungu amesemaje kwa habari ya sanamu? Maana hao wamechonga masanamu, wamechonga sanamu ya Maria, wameweka ndani ya kanisa, wameweka katika mpaka kwa shrines, wamechonga sanamu ya Yusufu, wamechonga sanamu ya Yesu, wanachonga masanamu waweka kanisani. Je, Mungu amesemaje kwa habari ya sanamu? Nipe 20 na ngapi? 27:15, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi 27:15, na alaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga
Safi. Twende. Alaaniwe mtu atakayetengeneza sanamu ya kuchonga ama ya kusubu.
au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, machukizo kwa Bwana, machukizo kwa Bwana.
Ati twende.
Kazi ya mikono ya fundi
Ni kazi ya mikono ya fundi. Kwani huyu si ni fundi alitengeneza hii?
kabisa.
Si ni simiti ya muhindi na changarawe na rangi, lakini hao wanapigia mangoti simi na
Naam. Naam. Kabisa. Simiti na rangi na changarawe, hapana.
changara. Sasa hao akili yao ni timamu. Mwanadamu anapigia mangoti simiti na anaongea nayo. Unaona kama kuna akili timamu? Kwa hiyo hili kanisa limeingiza watu wazimu. Ndio maana maandiko yanasema mataifa yamekunywa mvinyo wa Babeli, wameingiwa na wazimu.
Na wazimu.
Wameingiwa na wazimu. Sasa hao wako na wazimu. Huyu mtu ako na, hawa watu wako na akili timamu, wanapigia magoti simiti ya muhindi. Hawa akili zao ziko sawa. Kwa hiyo kanisa la Roma wakaletea watu ibada ya sanamu, na utapata watu akili zao si sawa, maana mtu atalipa pesa atoke Ukambani, atoke Kikuyuni, aende mpaka Sumbukia, Ati aende akaone sanamu, aende mpaka Komarock, ati aende akalipe pesa aone sanamu. Hii ni mambo gani ya kupungukiwa na akili? Kwa hiyo kanisa la Roma wameingiza watu katika uasi na machukizo ya mwisho duniani. Na hivyo kanisa lolote linachonga sanamu na dhehebu lolote linachonga sanamu, mama yao ni kanisa la Roma. Na ndio maana kama hawa wamechonga, hawa wamechonga sanamu kama Katoliki.
Mama ameenda kutembelea msichana.
Ndio hiyo sanamu yao. Hawa wanaitwa Wambudha, Buddhist.
Mbudha.
Wambudha hata nao wamechonga sanamu kama Wakatoliki. Na sasa kanisa la Roma wakaamua kiongozi wake atembelee kanisa, wakaamua atembelee kanisa ili ama atembelee hii dhehebu la Wambudha, maana wamekubaliana na mama, maana mama anaweza amua kutembelea msichana wake. Kwa hiyo hii dhehebu ni watoto wa kanisa la Roma. Angalia hawa nao pia wanachonga sanamu, wanafikisa pia moshi, wanawakisha misumaa. Si unasikia hata hii ibada ni ya ushirikina? Si unasikia?
Kabisa.
Kwa hivyo hawa pia, hawa Wambudha, hawa Buddhist wa Budha wamekubaliana kanisa la Roma katika tabia zake za kuchonga sanamu na kufanya ibada ya kufikisha moshi na ibada ya kuwakisha misumaa. Wamekubaliana na yeye. Kwa hivyo hata hawa ni watoto wa kanisa hili la Roma. Kwa hivyo makanisa yote yanayofanya ibada Jumapili, mama yao ni kanisa la Roma. Makanisa yote na madhehebu yote yanachonga sanamu, mama yao kanisa la gani?
Roma.
Makanisa yote yanawakisha misumaa, mama yao ni kanisa gani?
Ya Roma.
Hivyo wote wanaofikisha moshi ndani ya ibada yao, mama yao kanisa gani?
Ni Roma.
Maana hizo ni tabia za kanisa gani?
La Roma.
Maana tumesikia kanisa la Roma ni mama makani, ni mama madhehebu mbalimbali ambayo amekubaliana na tabia zake.
Na makanisa.
Na Ezekieli 16:44 imetuambia kama vile tabia za mama zilivyo ndivyo tabia za
Wasichana wake.
wasichana wake. Sasa kuna kanisa lingine pia limechonga masanamu, limekubaliana kanisa la Roma, na hiyo wamegeuka kuwa watoto wa mama kanisa la Roma. Kanisa gani hilo? Wanse Sabato chini ya mfumo wa General Conference, ambao pia wameingia katika uasi wa mwisho duniani. Hawakuwa katika uasi, lakini viongozi wake kule makao makuu ya General Conference wameamua pia hata wao wachonge sanamu waweke ndani ya makao makuu ya kanisa. Ndio maana kukainuka watu wanaitwa wana matengenezo, kanisa la WSDA wana matengenezo, wakajitenga na dhehebu hilo, maana hata wao wamepotoka, wakaamua kufanya ibada kivyao, wanaitwa wana matengenezo. Sisi tunaitwa Seventh Day Adventist, wana matengenezo. Tumejitenga na madhehebu mbalimbali ambayo yanafanya ibada za ushetani, ibada za sanamu.
Naam.
Tunawekelea ama ni ukweli? Ndio hao.
As a General Conference houses 5 separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We'll start our tour in the Visitors Centre. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures representing different regions of the world. Each figure is made from bronze
Si unaziona? Hizo ni sanamu zao wamechonga.
and weighs about as much as a person of the same size would weigh.
Ndio hizo.
The
Ndio hizo sanamu zenye wamechonga wameweka makao makuu.
angel represents the guardian angel of the child it is carrying. Each morning, employees gather here in the auditorium.
Unaona? Kwa hivyo hata wao wamechonga masanamu, na ndio maana hatuwezi kushirikiana na madhehebu ambayo yanachonga sanamu. Kwa nini? Wakorintho wa pili 6 soma 16.
Kitabu
Ukiona kanisa lolote ama dhehebu lolote wanachonga sanamu, wamekubaliana na kanisa la Roma. Ukiona kanisa lolote wanafanya ibada Jumapili, wamekubaliana na kanisa la Roma. Soma tusikie.
inasema hivi tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Twende. Mungu anauliza swali, Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini?
Na masanamu.
Kwa hiyo kanisa la Mungu halifai kuwa na nini?
Na sanamu.
Ati kanisa la Mungu halifai kuwa na nini?
Na sanamu.
Kanisa la Mungu halifai kuwa na nini?
Na sanamu.
Kwa hiyo kanisa lolote na dhehebu lolote wanajidani hekalu la Mungu, wanajidani watu wa Mungu na wanachonga sanamu, hilo kanisa limepotoka.
Limepotoka.
Limepotoka hilo kanisa. Na kanisa lolote ambalo linakataa sabato ya Mungu pia limepotoka, linaleta machukizo Maana ibada ya Mungu ni ya siku ya si siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
na machukizo. Sabato, Jumapili.
Na ibada ya Mungu si ya siku ya Ijumaa. Kanisa lote, hata dhehebu lote inafanya ibada, wanakataa sabato ya Mungu ili wafanye ibada siku nyingine kando na sabato ya Mungu, iwe ni Ijumaa iwe ni Jumapili. Hawa wamepotoka, maana Mungu hakusema hivyo. Hebu nipe 46 Ezekieli 1, alafu nikuonyeshe fundisho lingine la tatu la kanisa la Roma wameletea watu. Sema hiyo kwanza.
46:1.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Na yaseme aje?
Bwana Mungu anasema hivi, lango la ua ndani inaelekea upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi.
Ndiyo. Lango la kanisa linafaa kufunga siku 6 za nini?
Za kazi.
Ndiyo.
Lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Kwa hiyo kuona kanisa linafungua hata siku nyingine watu wafanye ibada kando na Sabato, hao ni matapeli. Nataka watu wajae kanisani kila siku ili kuwatapeli. Maandiko yanasema ibada ifanyike siku gani?
Siku ya Sabato.
Hebu rudia andiko alafu malizie.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua la ndani lielekea upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Anasema nini? Twende. Ndiyo. Ati ndiyo Kumbe kanisa inafaa kufunga siku 6 za kazi, siku ya Sabato ifanye nini?
Ilifunguliwe.
Maana watu wataenda ibada siku gani?
Ya Sabato.
Hivyo wanaenda ibada siku ya Sabato. Sasa kanisa la Roma pia wameletea watu Mungu asiyejulikana. 11:36 kitabu cha Danieli. Wameletea watu ibada ya Mungu ambaye hajulikani na Biblia, Mungu ambaye hakujulikana Isaka, Ibrahimu, Yakobo, hawakumjua huyo Mungu. Lakini leo Wakristo wa leo wameletewa na kanisa la Roma Mungu wa kipagani, Mungu ambaye hajulikani na Wakristo wa Biblia. Soma hiyo.
Inasema hivi, naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Twende. Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
naye anajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu.
Maana papa ni mfalme, si kiongozi wa kanisa tu, ni kiongozi pia wa serikali. Soma tusikie.
Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Safi.
Inasema maana alikusudia atafanyika, wala hataijali miungu baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu wa yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Twende. Hatajali miungu ya baba zake, Twende. Hatajali Mungu wa yote, Yeye papa atajitukuza mwenyewe juu ya wote na kujifanya Mungu. Mungu amekuwa akiitwa Baba Mtakatifu, anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu. Mungu amekuwa akisamehe dhambi, anasema hata mimi nasamehe dhambi na nimeweka wakilishi wangu kila mahali wasamehe dhambi kwa niaba yangu. Soma tusikie.
Lakini katika mahali pake,
Mahali pa Mungu wa kweli, ati ati Mungu
atamheshimu Mungu wa ngome, atamheshimu Mungu wa ngome, atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu.
ataheshimu Mungu ambaye hakujulikana baba zetu wa imani, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, hawakujua Mungu kama huyo. Israeli hawakujua Mungu kama huyo. Hata Wakristo leo wanasema Mungu wa Israeli. Waulize Mungu wa Israeli ni nani? Wanamjua?
Hapana.
Sikia, Mungu ambaye anaabudu anamuita Mungu wa Israeli, si Mungu wa Israeli. Huyo Mungu ambaye analetea watu, nipe katekisimu usikie. Sikia huyo Mungu ni Mungu gani? Katekisimu ndogo. Maana katekisimu hapo ni mbili. Nipe hiyo ndogo, nipe ukurasa wa 16. Soma kwanza ngozi.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 16 inasema Utatu Mtakatifu.
Ndiyo. Nipe habari. Safi. Wanasema Utatu Mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo, hata mimi si uko hapo.
Mimi si uko hapo. Teremka.
Fumbo kuu kwa fumbo kwa yote.
Hao ni Wakristo wa uongo. Wanasema wanaleta Mungu wa fumbo. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo kuu kwa yote.
Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nani? Twende. Ndiyo. Sasa sijui anamaanisha Mungu kama huyu ama anamaanisha Mungu kama huyu. Ati Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu, ama Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Teremka.
Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
Wanasema hao watatu, Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hao Mungu watatu ni Mungu Ati ni Mungu?
Ni mmoja. Ni mmoja.
Malizia.
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Ati unasemaje?
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Sasa wanatuletea Mungu ambaye hajulikani. Wanasema ni fumbo, hata wao hawaelewi, na wanatuletea Mungu ambaye hajulikani.
Msomaji, Mungu ambaye anajulikana Biblia anaitwaje?
Naam.
8:6 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Tuko mbele na Biblia.
Inasema hivi.
Soma usikie.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Hey, aliye fika watu wanashangaa kama unasoma Biblia. Soma sasa.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo. Kumbe Mungu ni mmoja tu aliye, kumbe si Baba, Mwana na ati ni Mungu ni mmoja aliye, ati Mungu ni mmoja aliye, lakini hao wanatuambia Mungu ni mmoja aliye,
Aliye Baba na Roho Mtakatifu. Aliye Baba, aliye Baba. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
ati Mungu ni mmoja aliye,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
lakini Biblia inatuambia Mungu ni mmoja aliye.
Aliye Baba.
Tulia. Sasa tunaamini Biblia ama tutawaamini wao?
Tuamini Biblia.
Achukua katekisimu tena ukurasa wa 17 usikie.
Inasema hivi, ukurasa wa 17.
Twende. Barikiwa.
Inasema hivi.
Na usikize kwa makini.
Inasema fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Hey. Hey. Kumbe wanasema Mungu wa Katoliki ako na nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Na anaitwa Mungu wa Kumbe Mungu wa utatu ni wa uongo.
Mungu wa utatu.
Ako na nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Mungu wa Biblia ako na nafsi tatu ama ako na nafsi moja? Nipe Isaya 48:11.
Inasema hivi, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
Twende. Hey. Nafsi yangu ni nafsi zangu ama ni yangu?
Nafsi yangu
Yangu ni moja ama ni mbili ama ni tatu?
ni moja.
Ni moja. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ako na nafsi ngapi?
Nafsi moja.
Na ndio maana akasema hivi kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 3, twende.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe mimi ni watatu ama ni moja.
Na miungu mingine ila mimi. Ni mmoja.
Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni wangapi?
Ni mmoja.
Ati Mungu wa Biblia ako na nafsi ngapi?
Nafsi moja.
Ana nafsi ngapi?
Ana nafsi tatu.
Ana nafsi tatu. Mungu wa Biblia ako na nafsi moja, anasema mimi, asemi sisi. Kwa hiyo ukisikia kanisa lolote linafundisha ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ukisikia pastor akisema hivyo, hiyo kanisa toroka kama gari ya miraa.
Kabisa.
Toroka mbio, hiyo kanisa limepotoka na linafundisha uongo.
Kabisa.
Biblia haifundishi ati Mungu ako na nafsi tatu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Msomaji, nipe kitabu cha Yohana.
Naam.
Nipe kitabu cha Yohana. Kwanza nipe Ibrania 1:1 na uteremke. Mimi nataka Biblia izungumze. Leo watu wameacha Biblia, wanafuata dhana zao na kile ambacho wanafuata ni kanisa la Roma. Kanisa la Roma, kanisa Katoliki limedanganya watu wengi katika mafundisho ya uongo. Leo makanisa ya Kiprotestanti wanadai kuamini Mungu wa Biblia na kutoamini Mungu wa Biblia. Kwanza wanasema Mungu wa Israeli. Hebu tunarudi hapo tuangalie. Soma usikie.
Waibrania 1
1 teremka mpaka 3.
inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
1:1 teremka. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
na mwisho. Kumbe kuna Mungu na ako na mwana, ako na mwanawe.
na mwanawe
Amesema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Kumbe wale ambao anasema baba ndiye bado mwana, hiyo ni uongo. Baba Mungu amesema na sisi katika mwanawe,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote
na Mungu ameweka mwanawe awe mrithi wa vitu vyake vyo, kama vile baba yangu mzazi anaweza nifanya nirithi vitu vya.
vyote, vitu vyote.
Teremka.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu
Mungu kupitia mwanawe ameufanya ulimwengu. Ndio maana hapo mwanzo alipokuwa anaumba alisema na tumbe mtu kwa mfano, aliye mfano wake si ni Yesu?
kwa mfano wetu kabisa.
Teremka usikie kama kuna mfano wake.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake,
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na ni chapa nafsi yake.
anachapa nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilorithi
Nipe habari. Teremka. Ndiyo Yesu. Yesu amerithi jina, amerithi jina
lilivyo tukufu kuliko lao.
limepita la malaika. Jina gani Yesu amerithi? Na amerithi kutoka kwa nani? 5:43 Yohana
Kitabu kile cha Yohana 5:43.
5:43. Ubarikiwe.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Na yaseme Yesu alipokuja duniani alikuja kwa jina la baba ya.
Baba yake
Kwa hiyo baba yake jina lolote ataitwa, Yesu akiitwa ataiti.
ataitika
Kama vile mimi nikija hapa naitwa Joelrum Mutisya, Kilonzo ni babangu. Mtu akiniita Mr. Kilonzo nitaitika.
kabisa, umerithi jina lake
Kwa nini? Basi hivyo. Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuja kwa jina la baba ya.
baba yake.
Teremka.
Inasema hivi, inasema mwingine, inasema wala mwingine hamnipokei, mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo
Ndiyo. Wala twende. Soma. Watu watampokea huyo badala ya kupokea Mungu, kumpokea Yesu aliyekuja kwa jina la baba yao.
baba yake.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna ambaye ni baba wa Yesu. Yohana 20:17. Kuna Mungu ako mbinguni.
Inasema hivi,
Hata Yesu alipokuwa anaomba kwenye kitabu cha Yohana 17.
Aliinua macho mbinguni akasema Yohana 17:1.
Baba.
Lakini nataka usome Yohana 20:17, twende.
Yesu akamwambia, usinishike,
Akaambia Maria Magdalene, usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ukaambiaje? Ndiyo. Tulia. Kwa hiyo Baba wa Yesu ndiye baba yetu, Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu.
Mungu wetu.
Hivyo ni rahisi. Kwa hiyo hakuna Mungu wa utatu ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo ni ya uongo. Roho anaitwa Roho, anaitwa Mungu Roho, ama anaitwa Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu,
Yesu haitwi Mungu Mwana, anaitwa Mwana wa Mungu. Roho haitwi Mungu Roho, anaitwa Roho wa nani?
Roho wa Mungu inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu.
Warumi 8:9. Atuwekelee Biblia inazungumza. Ati Roho wa Mungu ama Mungu Roho? Roho wa Mungu ama Mungu Roho? Tulia. Tulia. Kuna andiko ambalo watu wengi wanaoamini utatu wanalitumia vibaya. Unalijua ni gani?
Naam,
Yohana 4:24. Hebu isome alafu usikie vile wanalitumia vibaya.
inasema hivi, 24 inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
Twende. Ati wana utatu, wakiamua kubadilisha hii andiko watasemaje?
Roho, Mungu roho
Watasema Roho ni, na andiko linasema Mungu ni, kwa hiyo Mungu asili yake ni, lakini wao watasema Roho ni, hiyo ni uongo.
ni Mungu, ni roho, ni roho, roho ni Mungu
Sasa angalia kwa mfano, kusema Mutisya ni mwanadamu na kusema mwanadamu ni Mutisya zinafanana? Zinafanana? Mutisya ni mwanadamu, si ni ukweli?
Kabisa.
Lakini kusema mwanadamu ni Mutisya ni ukweli?
Mtihani hapo kabisa.
Hapo kuna mtihani, si ndio? Kwa hiyo wana utatu wanapigisha maandiko ili waongee vile wanataka, si vile maandiko yanasema.
Somersault.
Msomaji, mimi si yuko hapo sana.
Naam,
Kwa hiyo kanisa lolote linaamini Mungu wa utatu limepotoka kama gani? Chukua ile Adventist Belief. Waangalie Wasabato ambao wamepotoka pia, wamekubali na Mungu wa Katoliki, Mungu wa uongo, Mungu wa utatu. Viongozi wao kule juu hawezi kuchonga sanamu wakose kuingiza Mungu wa utatu wa uongo pia. Na ndio maana Yesu alisema achaneni nao, ni viongozi vipofu wa vipofu, kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia wapi?
Shimoni.
Nipe ukurasa 23.
Seventh Day Adventist Belief, ukurasa wa 23.
Ndiyo. Twende.
Inasema there is one God,
Ndio maana sisi ni Seventh Day Adventist wa Sabato, lakini si wale ambao wamepotoka. Sisi tunaitwa wana matengenezo. Soma hiyo.
there is one God, Father, Son and Holy Spirit
Wanasema kuna Mungu mmoja, ati Baba, Mwana na Roho.
Mtakatifu, a unit of three co-eternal persons.
Na wanasema hiyo Mungu ametengenezwa na nafsi tatu za milele zinatosha.
Inatoshana.
Hiyo ni uongo, hiyo si Biblia. Hiyo si Biblia, ni uongo. Sasa msomaji, kwa hiyo kanisa lolote linaamini Mungu wa utatu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hiyo kanisa limepotoka, linafuata kanisa Katoliki.
Naam,
Jambo lingine, tunaangalia watoto wa mama.
naam kabisa.
Mama si ametembelea msichana mwingine, si ametembelea msichana wake, ametembelea nani?
Naam,
Si ndio hawa ametembelea?
naam, naam
Anawaambia tunaenziana, si ndio?
kabisa.
Angalia, mama anatumia maji matakatifu inaitwa holy waters, si ndio haya?
Naam,
Maji ambayo ukiingia kwa kanisa hivi unangusa, unapiga msalaba na nao hawa nao wanatumia maji pia matakatifu, wanaita Zamzam waters, wanaita maji ya Zamzam.
nayo ya Zamzam
Mama anatumia rosari ama tashbihi kuomba nayo. Ako na msichana pia anatumia tashbihi ama rosari kuomba nayo. Utapata mtu anaenda akiongea peke yake, akihesabu vitu.
kama chess
Unashangaa huyu naye anafanya nini? Hii ni ushirikina. Ni Petro, ni mitume, ni Paulo. Nani alitumia kishanga kuomba nayo? Nani? Nani alitumia rosari kuomba nayo katika Biblia?
hamna,
Hii ni ushirikina. Alafu nadanganya hii kitu inakulinda. We, tunafaa kulindwa na nini? Vishanga.
hapana,
Hii iko na tofauti na uganga. Hii ni sawa na kwenda kwa mganga akupatie irizi weke kwa shingo ama weke kwa kiuno ama weke kwa mkono ili tunalindwa na nini?
haina tofauti. Ikulinde.
Kitabu cha Zaburi, si ufike. Hatulindwi na hizi vitu hii. Umeulindwa na kitu cha kutengeneza na mikono ya mwanadamu. Mwanadamu ameketi ametengeneza. Amefanyia nini ndiye kulinda? Soma.
Kitabu ni kile cha Zaburi
Unashangaa? Nipe Zaburi 34.
34:7 inasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo
Twende. Ndiyo. Malaika wa Bwana hufanya kituo.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ati malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia na kufanya nini?
Wamchao na kuwaokoa,
Tulia. Kwa hiyo malaika wa Mungu ndio analinda watu wa Mungu na kuwaokoa.
na kuwaokoa.
Wachana hao matapeli wanalindwa mpaka na polisi. Matapeli vile tumekuja hapo, umeona tukiitisha polisi watulinde.
Hakuna,
Wewe unafikiria ujumbe tunahubiri ni rahisi?
hapana.
Hisi tuna hata watu wanaweza amuka watupige mawe.
TV gani hiyo?
Wewe niambie, kwa nini wote wanalindwa na askari na tunafaa kulindwa na malaika? Watu wa Mungu wanalindwa na malaika. Wahubiri wanafaa kulindwa na malaika. Watumishi wa Mungu wanafaa kulindwa na malaika. Inakuwaje wote wanalindwa na askari? Inakuwaje manabii wa leo wa uongo wanalindwa na askari? Hao ni matapeli, wanatapeli watu. Mpaka wanaweshwa barabara na nini? Na sabuni.
Na mativi kubwa kubwa.
Ala. Hatari sana. Sasa angalia.
Naam,
La tatu, hili kanisa linainua misalaba. Unaona misalaba?
naam,
Si misalaba. Unaona kitu ambacho kinaitwa bendera. Ukienda kanisa la Roma utapata kule Vatican wako na bendera.
wako na bendera.
Wameinuka makanisa mengine nao wameanza kuinua mabendera ndani ya kanisa. Kama gani? Salvation Army. Kwanza ajabu la Salvation Army, kwanza wanabatiza na hiyo bendera. Alafu nikuulize, ni andiko gani watu wanafaa kubatizwa na bendera? Umeiona?
Nilikuwa huko wa kabisa, nilipita mara tatu.
Ulikuwa huko? Hata ulikuwa unapita chini ya bendera? Hatari sana. Na kubatiza katika jina la Baba, pa! Napita chini ya bendera. Kwa jina la Mwana, pa! Roho Mtakatifu. Nasema amen.
Naona
Shangai. Yaani kama kuna watu wamevuta bangi ni watu wa kanisa. Na hawataki kuambiwa dhambi zao.
walimaananga pasta ni makomando.
Wacha nicheke niongeze uhai.
Kabisa kabisa, hata sergeant
Sikasirike, kikasirika utakufa haraka. Unashangaa hii ni kanisa ama ni police station? Unashangaa hii ni kanisa ama ni police station hii?
ati mpaka pikipiki captain, ati koplo.
Ati DC. Wako na mabendera. Unapata kwa barabara tu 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 tu, unashangaa hizi ni nini? Soma ile, soma ile. Yeremia.
Inasema hivi, nione bendera hatarini, nione bendera hatarini, nione bendera hatarini, na kusikia sauti ya tarumbeta,
Yeremia 4:21. Ati twende. Po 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 ho po po. Maandiko yanasema nione bendera hata lini na kusikia sauti ya nini?
ya tarumbeta.
Twende.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, ni kwa maana watu wangu ni wapumbavu, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ati twende. Ati soma. Machizi yao. Nasema ni akili zao ziko sawa. Hao ni Mungu anasema ni machizi, hawajielewi. Machizi. Ndio maana unaona tunacheka. Hao ni machizi, hawajielewi. Piga tarumbeta kwa barabara, tu tu mpaka kwa kanisa, unashangaa hii kanisa. Hii kanisa huko ni kwa chief ama ni kwa ndizi? Eh? Unashangaa, angalia kama hao. Unafikiria tunawaekelea? Hatuwaekelei.
Ni kama Madaraka Day.
Unafikiria na ni kanisa. Ni kanisa. Ndio maana unasikia DC.
Koplo.
Wengine nao wameanza kuchukua majina pia ya dunia. Unasikia master guide sijui nini, master, master. Master ndani ya kanisa. Ndio hawa master. Ndio hawa WCD ambao pia wamepotoka. Wako na mpaka master, sijui master guide sijui nini, Pathfinder. Angalia. Nasikia watoto wasijui wameenda kamporini. Unafikiria Unafikiria anaenda kufundisha Biblia, kumbe ni vituko.
Ni vituko
Ho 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 ho. Ni kanisa ama ni kwa chifu huku? Ama ni training ya jeshi inaendelea kwa kanisa? Yaani watu wamebadilisha kanisa, imekuwa ni kama training ya jeshi. Tayari sana. Sasa angalia. Kwa hiyo ndio maana unaona makanisa yanaunganika katika uasi wa mwisho duniani. Angalia viongozi wa kanisa. Angalia. Mwingine amevaa msalaba mkubwa, mwingine hajavaa. Angalia. Mwingine amevaa kofia, mwingine hajavaa. Mwingine amevaa kofia nyeupe, mwingine amevaa nyeusi. Muulize, wewe umevaa nyeusi kwa nini? Mbona huyu anavaa nyeupe? Mbona uko na msalaba na huyu hana? Mbona huyu ako na kikitu ambacho kikai msalaba kinakaa kitu kingine na wewe uko umevaa msalaba? Kwani lakini nini kimewaleta pamoja? Ni kwa sababu kila mmoja ameshikilia uongo yake. Sasa hizo uongo zinawaleta pamoja, lakini wale ambao wameshikilia kweli yote ya maandiko hawezi kubalika katika hii mkutano, hawezi kubalika hapa, hawezi.
pamoja,
Mimi nakwambia ukweli, madhehebu yote yanaunganika katika uasi na uongo wa mwisho duniani, lakini wale wachache ambao wameshikilia ukweli hawezi kubalika hapa, hawezi. Unafikiria ujumbe huu tunahubiri hapa tunaweza kwa TV? Hiyo itafungwa kesho yake.
itafunga hiyo siku kabisa,
Hiyo itafungwa. Lakini matapeli waweke TV kuangusha watu huko. Pokea patu, pokea. Mtu anaanguka chini. Unashangaa ni kanisa gani iko na roho hazina adabu? Watu wanaanguka wanaanza kurusha miguu. Mpaka wamama anabaki nusu uchi wanaanza kutafuta leso afunikwe. Maasha si wamepata kazi ya kukimbia na leso. Wafunike mama, maana mama ameangushwa na roho hana adabu.
na wao waanguki.
Hiyo makanisa tokeni. Kanisa watu wanaanguka. Pastor anasema si pokea pu, pokea pu. Pokea unaanguka. Sema ni kanisa la Mungu hilo. Alafu anaanza kurusha miguu hapo chini. Unafikiria, unashangaa hii ni kanisa ama ni nini? Ni sarakasi.
Wewe ni nani?
Watu walikuja sarakasi kanisani. Napata mama mzee akifika nyumbani alivaa suti akienda. Kwanza akiwa nyumbani akwangi na kifafa. Akienda kanisani amepatwa na kifafa anaanguka. Umetoka wapi kifafa? Tayari sana. Sasa hili kanisa la Roma limetakanya watu, limetea mpaka watu batizo ya uongo. Kwanza kubatiza watoto wadogo. Mtumishi, njoo watoto wadogo wanafaa kubatizwa 16, 15, kitabu cha Marko.
Naam. Kitabu ni kile cha Marko.
Changamka.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Alafu kesho usikose, kesho ndio tutakwambia kwa nini maandamano, kwa nini kesho nitakuonyesha kwa nini maandamano. Na si hapa Kenya peke yake. Unafikiria maandamano iko Kenya peke yake?
Hamna.
Kuja kesho nitakwambia. Nitakwambia na Biblia kwa nini maandamano na inaelekeza watu wapi?
Na kwa nini finance bill?
Kwa nini finance? Kesho usikose, tutakwambia ni kwa nini na hatuogopi mtu.
Na lazima ipite.
Soma.
16:15 nasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Twende. Ndiyo. Soma. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aamini na kubatizwa?
Huyu anaweza hubiri waamini.
Hapana.
Sasa anabatiziwa nini? Aamini na kubatizwa asiye tulia.
Ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Kwa hiyo mwenye anafaa kubatizwa anafaa kuwa na uwezo wa kuamini.
Wa kuamini?
Huyu ako na uwezo wa kuamini?
Hamna.
Au huyu hata ukimhubiria anaweza amini huyu?
Hapana.
Sasa anamsumbulia nini? Kwa nini anamsumbua mtoto bure? Watoto wadogo baada ya kubatizwa wanafaa kufanyiwa nini? 19:13.
Ndipo akaletewa watoto wadogo.
Nasoma kitabu gani kwanza?
Mathayo 19:13.
Teremka.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu akaletewa watoto wadogo.
ili aweke mikono yake juu yao na kuombea.
Watoto wadogo wanafaa kuwekewa mikono na kuombea.
Na kuombewa
Hata Yesu akiwa mtoto mdogo alipelekwa mpaka hekaluni, akaenda akawekewa mikono na nani?
na Simeoni
Sema Simeoni. Hivyo. Simon, barikiwa mtoto. Barikiwa. Barikiwa. Watoto wanasoma Biblia. Na watoto ambao wanapenda ukweli, wanapenda Biblia, ndio Mungu anapenda. Ufalme wa mbinguni ni watoto kama hawa. Sasa maandiko yanasema watoto wadogo hawafai kubatizwa, wanafaa kuwekewa mikono na kuombea.
Na kuombewa
Makanisa ya leo yameanza kutapeli watu, maana najua atalipa pesa. Wanajua wazazi wao watalipa pesa ili watoto wabati.
wabatizwe katika ya ubatizo
Unasikia? Leta pesa za kadi ya ubatizo.
500.
Kuja na 500 ya kadi ya ubatizo. Yaani ubatizo mpaka unalipishwa. Yohana Mbatizaji alilipisha nani ubatizo?
Hamna, hakuna,
Nani? Nani alilipishwa ubatizo na Yohana Mbatizaji?
hakuna,
Mitume walipobatiza watu waliwalipisha pesa.
hapana.
Makanisa leo mbona wanalipisha ubatizo?
Watapeli.
Watapeli hao wanatapeli watu. Msomaji, wakaamua kubatiza watu na maji ya kunyunyizia.
Naam,
Swali. Swali.
naam kabisa.
Wewe ulisoma shuleni, uliambiwa kunyunyizia maji kitu. Hiyo inaitwaje Kiingereza?
Irrigation, hapana.
Kumbe si baptism. Hiyo inaitwaje?
Irrigation,
Sasa leo watu wanaenda kanisani wanaambiwa mbatizo, na kumbe wamefanyiwa nini?
irrigation,
Hatari sana. Wengine pia wanasalimiwa. Yeah. Wasalimiwa mara tatu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kuanzia leo sisalimie watu. Ukienda kusalimiwa, hatari sana hiyo. Uliza andiko gani? Ako nayo?
hakuna,
Ati ni mtakatifu hawezi kusalimia watu. Ako na andiko?
hakuna.
We.
Au sijaiyo.
Dini zimejaa huko za ajabu. Zimejaa za ajabu.
Kwanza huku
Za ajabu. Wengine anafungwa kilemba. Anakuwa kuanzia leo wewe hiyo kilemba wewe ni mtakatifu kwa sababu ya kile.
ya kilema
Kwanza msichana hawezi, anaogopa hata kutoa hiyo kilemba. Maana akitoa hajaokoka. Hiyo kilemba ndio wokovu wake.
wa.
Ni kama ndio Yesu. Unasikia unajua naweza toa huyu Yesu tuonane. Yaani Yesu wake ni kilemba. Msemaji, Mungu amesema tuvae kilemba saa hii.
Naam,
Ni Ezekieli.
Ezekieli 21 inasema hivi, inasema hivi,
Soma 26 twende. Ndiyo. Mambo ya kilemba yaliisha wakati Yesu kafa msalabani. Hebu soma zikie.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba,
Aje. Ati Ezekieli alitabiri wakati watu wanafaa kuondoa.
kilemba, vua taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo,
Twende. Ndiyo. Haya mambo ya kilemba hayatakuwa tena kama unaona.
kama yalivyo,
Ndio maana katika Agano Jipya wanaume wanaambiwa wakiomba wasifunike Wakorintho wa kwanza 11.
alifunike kichwa.
Ukiona kanisa lolote wanafunga kilemba, jihadhari na hiyo kanisa. Kanisa lolote wanabatiza na maji ya bakuli ya kunyunyizia maji kwa watu kwa kichwa. Kimbia hiyo kanisa kama ndege mpya. Ukiona kanisa lolote wanabatiza watoto wadogo, toroka kama ndege mpya hiyo kanisa. Kama gari ya miraa ama safari rally. Soma hiyo 11, soma 5.
Inasema hivi, inasema bali, inasema hivi, kwa maana kweli
Soma 7. Twende. Ama uanzie ngapi? Hebu soma kwanza ngapi?
ine inasema kila mwanamume anasalipo au anapohutubu
Twende. Kila mwanaume anapoomba ama anapohubiri
naye amefunikwa kichwa, iwaibisha kichwa chake kabisa, kabisa.
kama ng'ang'a. Umeiona ng'ang'a? Ng'ang'a akihubiri amevaa kakofia kawalai, amevaa. Sasa unashangaa huyu anasoma Biblia kweli? Ama wahubiri wa leo wameamua kudhihaki Mungu. Mungu akisema hivi anasema hapana. Mimi ni commander, commander general. Yaani pastor anajiita commander.
Mwalimu siku hizi
Pastor mgani ndani ya Biblia ama mhubiri mgani ndani ya Biblia? Nabii ama mtume alijiita commander. Commander general, commander. General commander. Mimi ndio mwenye kusema nikikomo naitika. Natii. Nitaweka hiyo video hapo usikie. Si leo nitakuja kuiweka mtumishi iko.
iko
Sema nikikoa unaiti.
unaitika.
Yeye ni general commander. Anavaa mpaka kwa kofia akihubiri. Shangaa huyu nini mbaya? Mapadri vivyo hivyo. Mabisho, unaona mtu amevaa kikofia kikubwa kama cha samaki, inakaa mdomo ya samaki. Anajiita mhubiri, anasimama hapo mbele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen.
Anafuata Biblia. Biblia aliweka chini. Kaanza kuletea watu vituko. Amevaa kofia na anahubiri hapo mbele. Hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza, rudia 11 soma ile.
Inasema hivi, kila mwanamume asalipo au anapohutubu
Twende. Mwanaume anapoomba ama anapohubiri.
naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake
Hey. Sasa wahubiri wa leo shida ni nini? Hata sasa tukisema tuombe, si unaona wanaume watatoa kofia?
kabisa.
Mbona wahubiri leo wanahubiri wakiwa wamevaa kofia?
Wanajiita makomanda.
Wewe. Sasa msomaji, si hivyo peke yake, tumeona kwamba hii ubatizo ni ya uongo, ya kusalimiwa, ya kuruka moto, unaona, ya kung'olewa meno ya uongo.
Naam,
Unaona, hii ya kunyunyizia maji kwa kichwa ni ya uongo, ni ya uongo.
ya uongo.
Ubatizo wa kweli ni gani? Warumi 6 soma 3.
Hii kitabu ni kile cha Warumi.
Ubatizo wa kweli gani?
Inasema hivi, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliopatizwa katika Kristo Yesu
Changamka maana nataka tumalize. Hey. Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu ndiyo
tulipatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
ati
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, ni kuzikwa ndani ya maji.
kumbe ubatizo ni kufanya nini? Ni kuzikwa, unazikwa. Yesu alibatizwa kwa maji mengi.
Ndiyo, andiko Yohana 3:16, teremka.
Inasema hivi, 3
Ndiyo. Soma kwanza 13.
Mathayo.
Mathayo 3:13. Barikiwa.
Inasema wakati huo Yesu akaenda kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Alienda mpaka mto Yordani kwa Yohana ili akafanya nini?
Abatizwe.
Alafu mstari wa 16,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipomaliza kubatizwa, maana yake alikuwa ndani ya maji mengi.
mara akapanda kutoka majini, ndani ya maji mengi.
Huyu atapanda.
Hapana,
Huyu baada ya kubatizwa atapanda kutoka ndani ya maji.
hamna.
Sasa utapanda kutoka ndani ya maji ya jagi. Utapanda. Msomaji, Matendo ya Mitume 8:36.
Na wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Twende.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako ina yote inawezekana.
Aje. Soma.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ndiyo. Twende.
Akaamuru lile gari lisimame.
Ndiyo.
Wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza
Ati. Ati. Soma. Naye kumbe ubatizo yote ya uongo inakatana ubatizo wa kweli ya kuzamisha ndani ya maji mengi, ndani ya maji mengi.
ndani ya maji mengi.
Hata Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi, na mitume wote walibatizwa ndani ya maji mengi. Hii ya kunyunyizia watu maji kwa kichwa, hii ya kubatiza watoto wadogo ni ya uongo, hii ya kuruka moto ni ya uongo, hii ya kupita chini ya bendera Salvation Army ni ya uongo. Kanisa ya uongo amedanganywa na kanisa la Roma. Kanisa la Roma. Kwa hivyo kanisa lolote limekataa ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji mengi, hilo kanisa la uongo. Kanisa lolote ambalo linabatiza watoto wadogo, hilo kanisa limekubaliana na kanisa Katoliki, ni kanisa ambalo limepotoka. Sasa msemaji, sivyo peke yake, kanisa la Roma limedanganya watu.
Naam.
Nipe ile katekisimu. Nasema misa kwa ajili ya wafu, mtumishi. Achangamka.
Kurasa wa 76
Kanisa Katoliki wandanganya watu, mtu akikufa, na makanisa yote na wahubiri wote wa uongo wamekubaliana kanisa Katoliki. Maana kanisa Katoliki ndio alileta fundisho kwamba mtu akikufa hajakufa, ameenda mbinguni ama ameenda mahali kuteswa. Wanasema ameenda wameenda Rimbu ama Isamariro ama ameenda Tualani huko, tukimwombea Mungu atamtoa huko ampeleke mbinguni.
mbinguni.
Hiyo ni fundisho la uongo, haipatikani kimaandiko. Sasa soma kwanza katekisimu alafu tusome Biblia.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki wa 76 wanauliza, ni nini maana kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ndiyo. Ukurasa, twende aje. Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Kutolea misa kwa ajili ya wafu kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu, ya marehemu
Hey, aje. Ati misa inasoma kwa ajili ya nani? Kama hao watu wako hapo hapo wamekuja mazishi, wakienda nyumbani, padri atabaki akisoma misa.
kabisa, inasomwa kwa ajili ya marehemu, anasomewa wako hapo.
Kwa nini? Kwa hiyo ni marehemu anasomea, si wale ambao wako hapo. Huyu anasikia?
Hapana, hapana,
Anaweza sikia? Tari sana. Marehemu anasomewa misa. Marehemu mtu amekufa anasomewa misa, atasikia?
hamna, hamna.
Atasikia? Hey. Nipe kitabu cha Mhubiri 9 soma 5.
Inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Twende. Mtu yeyote aliye hai anajua kwamba atakufa.
atakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, hawezi sikia wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa
Twende. Hata ukimsomea misa atasikia. Kwa nini? Twende. Na bado wanaenda watu wanaenda makumbusho.
kabisa.
Hakuna makumbu, hakuna kumbukumbu kwa
Hakuna makumbusho kwa wafu.
lakini mtu anaenda kwa kaburi anaanza kulia hapo, mami, mom, it has been too long. A few years back, since you left, you are still in our hearts.
Since you left us.
Anaongelesha kaburi. Anaongelesha kana kwamba inasikia. Shangaa huyu kakili punguani ama shida ni nini?
Jose amekuwa,
Kumbe watu wa kanisa ndio wamevuta bangi kubwa.
nasema Kariuki amekuwa mkubwa sasa.
Ule mtoto ambaye uliniacha naye akiwa mdogo Kamau, sasa amekuwa mkubwa. Hata ile shamba tumenyang'anywa na jirani.
Naam.
Uangalie mambo vizuri.
Niwape ile story.
Nilikuwa naangalia babu yangu nikiwa mdogo, nasikia kucheka. Lakini wakati huo bado nilikuwa mdogo, sikuwa najua nini kinaendelea. Nilikuwa naona naketi kwa mlango hivi. Wakamba wako na maneno, nilikuwa naona baba yangu, hata babu yangu. Babu yangu aliambukiza baba yangu. Lakini baba yangu sasa aliacha kabisa. Nilipoamini ujumbe kama huu, aliacha. Maana wakati huo mimi bado nilikuwa Mkatoliki. Lakini nilipoamini ujumbe, hata Nilimchokoza mpaka akaachana na hiyo. Maana alikuwa anaketi kwa mlango, ako na uji ama ile mbagi na ama karubu.
Naam.
Anaketi kwa mlango hivi. Anasema na ako na kakiti special ya kukalia akifanya hivyo. Anasema fulani fulani. Na simusekenyi hata nikienda nyumbani namwambia baba hiyo acha.
Hiyo ni yako.
Ana fulani fulani ukunywe hapo. Na fulani ukunywe hapo. Na msikose kupea fulani. Nikiongea kwa Kikamba ndio utashangaa. Na usikose kupea fulani, na usikose kupea fulani, na mjue ya kwamba ile shamba iko hapo kwa mto pale tulinyang'anywa na fulani. Kwa hivyo muangalie hiyo maneno. Unapesha mtu amekufa. Anampatia pombe, wanampatia uji, wanampatia ile tombako mbagi, wanampatia. Unashangaa mtu amekufa, unapatia uji. Nani atakuja hiyo uji? Mtu amekufa na hakuna kitu anajua. Rudia andiko na usome.
Inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Twende. Twende. Mtu amekufa ajui neno lolote. Wacha sasa unatakajwa ati unaona ile mbuzi ambayo hukupeleka fulani akiwa hai, peleka saa hii, enda uchinje hapo kwa kaburi, umwage damu hapo ndio achukue. Achukue wapi? Hiyo ni mapepo inakuja hiyo damu. Si huyo mtu mwenye alikufa, ni mapepo. Maana umeamini ya kwamba huyo mtu amekufa, anaweza kusikia na anaweza rudi nyumbani na anaweza wafanyia kitu. Ndio maana shetani anachukua hiyo imani mko nayo, anaitia nguvu kwa kufanya sadaka zake, ndio muamini hivyo. Sasa ni mashetani mnapea damu, ukifikiria mnapea mtu amekufa.
Wapele true story.
Eh?
Mwana
Ukienda huko Jaluoni utashangaa huko Jaluoni. Ujaluoni na huko Luyani ndio watu utashangaa. Mzee anazikwa akiwa ameketi hivi.
na tochi.
Na anapewa tochi. Atiangalia boma. Watu wako na vituko. Unazikwa hivi mzee. Anapewa tochi akuwa anaangalia boma akiwa ameketi na anamulika.
Mwingine na simu.
Ndio mtu asiingie kwa nyumba yake na mtu amekufa.
Mwingine ile simu.
Alafu mwingine ile wa simu. Uliendaje? Mtumishi. Mama, angalia mama amekufa. Baada ya mama kufa alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Sasa kuna vijana wawili walikuwa wakubwa na walikuwa na kazi.
Kabisa.
Lakini kijana mdogo bado alikuwa secondary, alikuwa shule, bado hajamaliza masomo.
Masomo.
Sasa kijana akawa anapita kwa mkutano kama hiyo, akasikia kumbe wafu hawajui neno lolote.
Hawajui lolote.
Akajua basi. Akanyamaza. Sasa ile siku mama anazikwa, wakasikia wale vijana wakisema ati huyu mama yetu tunataka tumunulie simu na laini tumwekee kwa sanduku, ndio akifika huko tunaweza wasiliana na yeye.
Laini mpya. Na yeye
Hii ni balaa. Sasa kijana akajua basi, hata nyinyi mtajua mjui. Kijana akagojea kabla mama azikwe, akaenda huko kwa nyuma, maana Wajaluo kwanza wanaweka mtu akikufa kwanza wanamweka kwa nyumba, lazima alale kwa kabla hajaenda
kwake ajana kuzikwa hata kama ni fourth floor.
Hata kama ni fourth floor huko Nairobi, lazima kwanza apandishwe fourth floor. Kuku, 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 kuku. Watu wamebebana sanduku mpaka fourth floor. Mpaka alale huko, ndio kesho yake wamteremshe wapeleke ushago ndio akazike.
Ushako.
Sasa kijana akangojea sasa ile wamempeleka kwa nyumba, akaenda akafunua sanduku polepole, akachomoa line na akafunga simu na akaacha hapo. Line si wale wanajua namba, akaweka kwa mfuko, akajua hii nitajua vile nitadili na nao ndugu zangu.
Kabisa.
Sasa baada ya mazishi ya mama, kijana akaambiwa rudi shule, akarudi. Aliporudi shule, akiwa shule, unajua vile kulienda.
Kabisa.
Kijana akakaa hivi, akaona nimesota. Akajua nitaona vile nitafanya. Akapigia wale vijana, wale ndugu zake, akawapigia.
Message, message, message.
Kwanza akapigia mmoja, akamwambia ndugu yangu, nimekosa pesa ya kufanya shopping na vitu kama hizo, na shuleni natakana pesa hii.
Oh. Kabisa.
Akamwambia wewe kaa ngumu, wewe unaona tu vile maisha imekuwa ngumu, hata wewe unatusumbua hapa.
I see.
Sasa akatumia mwingine, akapigia mwingine, akakataa. Vile walikataa, alichukua ile line ya mama yake, akatoa yake, akaweka hiyo kwa simu, akaweka credit, akaandika message.
Kabisa.
Akauliza kijana mkubwa fulani, mnanitesea kijana? Nyinyi mnanitesea kijana?
Mnataka niteremke saa hii nikuje hapo
Hebu mtumie 20,000 hapa haraka.
mtumie 20,000, ama mnataka nifufuke nikuje nilime nifanye kibarua ndio nimlipie? Wakaona hii,
Akapigia mwingine.
na kila mmoja ametumia yake. Kijana mkubwa akapigia huyo mdogo akamuuliza, umeona message ya mama?
Hata mimi nimeona.
Akamwambia hata mimi nimeona. Wakawa wameshtuka, wakasema sasa tutafanyaje? Mmoja akalipa, akakopa 10,000, mwingine akakopa. Wakaleta pamoja, akasema acha tumtumie bwana, mama anaweza kuja tutandike. Wakatuma. Kijana akasema basi wajinga ndio waliwao.
Nangojea tamtu.
Ngoja hata mtu tutaitisha tena. Maana watu wameaminishwa ya kwamba mtu akikufa anaweza juu, hata anaweza rudi nyumbani. Hiyo ni uongo, msidanganywe. Mtu akikufa hakuna kitu anajua, hakuna hata kidogo, hakuna.
Anajua?
Hata ukimtukana kwani anasikia?
Hapana.
Haya, nipe. Na watu wakafundishwa ati mtu akikufa ameenda mbinguni, ati ameenda Samariro, ati ameenda Rimbu, ati ameenda sijui Tualani, tukimwambia ataenda mbinguni. Uongo hiyo, msemaji.
Naam.
Mtu akikufa huenda wapi? Kwanza nipe Mhubiri 3 soma 19.
Inasema hivi.
Twende.
Kwa maana inasema hivi, kwa maana inalotukia wanadamu linalotukia wanyama.
Teremka. Kila ambacho kinatukia wanadamu kinatukia nani?
Wanyama jambo moja linalotukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu,
Twende. Teremka. Vile mnyama anakufa kama umbwa, ndivyo mwanadamu anafanya nini?
anakufa.
Teremka.
Wote wanao pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Teremka. Teremka.
Wote huenda mahali pamoja,
Mnyama na mwanadamu wakikufa wote huende, ndiyo.
mahali pamoja. Wote hutoka katika mavumbi, katika mavumbi, hata mavumbini hurudi tena, hata mavumbini hurudi tena, mavumbini, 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 mavumbini,
Wote wametoka wapi? Na ati umbwa akikufa anarudi wapi? Ng'ombe akikufa anarudi wapi? Mbuzi akifa anarudi wapi? Mwanadamu akifa anarudi wapi? Hivyo kuna hatimu. Na kama mtu akikufa ameenda mbinguni, mbona msiseme punda akikufa ameenda mbinguni? Hata yule mbuzi alikufa mkakula, ama yule ng'ombe mlikula, bado ulienda kwa choo karudi wapi?
mavumbini.
Hivyo.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
Hey, ndiyo. Nani anajua kuja hapa tuambie ni swali. So tusidanganyike. Msomaji 12:7 kitabu ni cha Mhubiri.
Naam. Inasema hivi.
Teremka.
7 inasema, naye mavumbi hukurudia nchi kama ilivyokuwa
Ndiyo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2:27, 2:7, kitabu cha Mwanzo usisome. Maandiko yanasema Bwana Mungu akaumba mtu kwa mavumbi ya akampulizia puani pumzi ya mtu akawa nafsi.
ya ardhi ya uhai, nafsi hai,
Kiingereza nasema mtu akawa a living.
a living soul
Kwa hiyo living soul ni mavumbi kuongeza pumzi ya uhai ya nani?
ya Mungu.
Ukiondoa pumzi ya Mungu ibaki mavumbi. Hapa kuna mtu?
Hapana,
Basi hakuna mtu. Maana mtu ni mavumbi ya ardhi, uongeze pumzi ya uhai.
ya uhai,
Ni kama vile ugali. Ugali unatengenezwa na nini na nini?
maji na unga.
Ukiondoa maji kwa unga, hapo kuna ugali, inabaki nini?
Hakuna ugali. Hapana.
Inabaki unga. Aya, msemaji, sasa teremka 12:7.
Naam. Inasema hivi, naye mavumbi kurudia nchi kama ilivyokuwa,
Mungu mwanadamu akifa, mavumbi yanarudi mavumbini kama alivyokuwa.
na roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Tulia hivyo. Kwani wakati Mungu alipuliza roho yake kwa mwanadamu alipomuumba, hapo kulikuwa na mtu?
Hapana.
Hiyo roho ilikuwa ni mtu?
Hapana.
Si hii mavumbi alipoongeza roho yake ndio ilikuwa mtu, si ndio?
Kabisa.
Hapo ndio kunapatikana Mutisya, si ndio?
Naam.
Hivyo msomaji, yani Biblia inafaa isomwe ikieleweka.
Naam.
Usianze kusema ati huyo kijana vile amekufa hivyo, saa hii tunataka tumzike kabla ifike saa 8.
7.
Wanazikanga saa 8 ndio maana hiyo safari ni ndefu kidogo wanasema. Wanasema wanataka ikifika saa 12 akuwa amefika wapi?
Mbinguni kwa wengine,
Ndio akule sapa na wengi. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Yaani watu wametapeliwa na uongo. Ndio pasta akimaliza kuhubiri, maana amewafariji vizuri, akamwambia huyu kijana sasa ameingia mbinguni, akasifiwa vizuri. Ndio sasa mkitoa sadaka anaenda nayo yote nyumba.
nyumbani
Hata wenye familia wataona kitu. Kwanza Wakatoliki ndio wabaya.
yote.
Mapadri anazika, akimaliza kuzika mpaka anabatiza, mpaka anabatiza mpaka maiti. Anasema huko anachukua maji, nini sijui matawi ama ni nini wanachukuanga, anaguza kwa maji.
Na sasa hivi wamekuja na kadesign kingine, wako na kapaka kachupa sijui ni kadhabu dhahabu hivi kama ni silver kachuma. Wameweka tu maji. Nasema wewe ukubatizwa ukiwa hai na kubatiza katika, anabatiza mpaka sanduku. Na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Watu wanaitikia kama nyuki. Sasa unashangaa unabatiza maiti. Mtu amekufa unabatiza. Hii ni balaa. Msomaji,
Ati Mungu mweke mahali pema peponi.
wapi hapo? Kwani Mungu ako na story inaitwa mahali pema peponi? Hebu nipe Yohana ili tuseme mafungu mengi kuhusu hiyo. Soma Yohana 5, soma 28.
Inasema hivi, msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini, makaburini,
Twende. Kwa nini? Ambayo mtu akifa kwa wapi? Watu wote wamekufa wako wapi?
makaburini watasikia sauti yake na watatoka makaburini, makaburini, makaburini.
Ndiyo. Watasikia sauti ya Yesu, watatoka kutoka wapi? Makaburini ama mbinguni? Makaburini ama tualani? Watatoka makaburini
Inasema na wale, samahani, inasema hivi, na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo uzima
wale, ndiyo. Hey, hata wale waliofanya mema.
wako makaburini, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu
Twende kwa tulia. Kwa hivyo mtu akikufa ako kaburi, si mbinguni ameenda, ama anarudi mavumbini.
ako kaburini.
Na hata mimi nashangaa na watu, mtu kabisa anasema mavumbini ulitoka na hata mavumbini unarudi tena. Wanachukua hata mchanga wanamtupia, lakini wanasahau bado, wanasahau pasta akihubiri alisema saa hii anashangilia na malaika mbinguni. Malaika shangilia malaika wa gani? Na Mungu anasema si Mungu wa wafu. Msomaji, kwanza tuangalie mtu mmoja aliyekufa, aliyekuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ni rafiki wa Mungu.
Na
Nani? Daudi. Matendo ya Mitume. Soma 2:29 usikie mbinguni.
inasema hivi, waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo, na kaburi lake liko kwetu hata leo, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Aka na ati soma 34.
Inasema hivi, maana Daudi hakupanda mbinguni, maana Daudi hakupanda mbinguni, maana Daudi hakupanda mbinguni.
Ndiyo. Ati nini? Ati nini? Daudi hata mwenyewe kwenda mbinguni. Wewe ni nani uende? Na Daudi hakuenda, na ni rafiki wa Mungu na anafaa kupatikana mbinguni, hakuenda, ako kaburini na ngojea Yesu akuje kumfufua.
Na aliandika Zaburi.
Na alienda. Wewe hata hujui Biblia vizuri, unasoma andiko moja, Yesu akapita katikati yao. Utapita katikati ya, na unafunga Biblia hiyo, utapita katikati ya shida zako, utapita katikati ya adui zako, na watakuona. Ninakubashiria. Ni mganga huyo anabashiri. Maandiko anasema wanaobashiri ni waganga. Andiko 18:10 Kumbukumbu la Torati. Ninakubashiria jioni ya leo, kama ulikuwa na baskeli mpendwa, utaendesha pikipiki, utaenda na proboxi, utaenda na muso, watoto wako kila mtu akikuwa na gari utapaki wapi?
Utaenda Marekani.
Kila mtu atapaki wapi? Wewe, kila mtu hapa Karatina akiwa na gari tutapaki wapi?
Na wataandamana wapi?
Maana kila mtu amesimama hivi ako na gari, kila mtu gari yake, gari yake, gari yake. Wapi tutapaki magari? Wacha kudanganywa bwana. Yeye pasta anakuambia ninakubashiria jioni ya leo utaendesha gari, na anaambia washiriki wake wote wataendesha gari, watakuwa na gari, utapokea makontaina.
Gari na gari
Nani alisahau kontaina yake?
na jaiuza njugu
Alafu akikwambia utapokea kontaina, utapokea gari, utapokea uso, utaendesha gari kubwa. Akishakwambia hivyo, yeye yako si alikutabiria utapata yake.
kabisa. Kuchangiwa.
Washiriki ni kama wamepumbazwa akili. Wanasema tuchangie pasta gari, tumchangie suti, wacha mshiriki na yeye. Wanaambiwa aje?
Nitakubashiria.
No, pokea magari, pokea makonteina, pokea suti, suti tena na ye, ya pasta mlinunua. Si hata yeye apokee, na maana ndiye anapokezana. Na watu wanatapeliwa bila kujua. Msomaji, changamka.
Naam. Inasema hivi, asionekane kwako mtu ampitizaye mwanawe awapindaye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri,
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Teremka. Ati mtu mmoja kubashiri, nitakubashiria jioni, hafai kuonekana miongoni mwa watu wa Mungu. Sawa, teremka tusikie.
wala msihiri, wala mtu alakaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba wafu, Anayepandisha pepo, mwenye kubashiri, wote wachawi wako kikapu moja.
Kikapu kimoja.
Gari ni moja, dereva ni shetani, vile viti mmoja amekaa mbele, mwingine amekaa nyuma.
Ziko tofauti tofauti. Nyuma.
Sasa nataka kumaliza, na ukiwa na swali uliza sasa, ili tuombe pamoja. Kama uko na swali njoo uulize ili tuombe, na mimi nataka kuomba.
Kumbukumbu 18 18.
La Torati 18 mstari wa 10. Leo mpaka watu makanisani wanapandisha pepo wakitumia drama. Drama ndio zinajua kupandisha pepo. Kwanza Wakorintho ndio utashangaa. Pepo inapandishwa mpaka mtu anaingiwa na pepo. Unafikiria ni roho wa Mungu, si roho, ni pepo. Unasikia?
Morishwa.
Unasikia? Niwega, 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 niwega. Tu, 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 tu. Watu wanaruka bwana. Wanaruka, wanaruka. Kumbe ni pepo ndio wainua. Wanaruka. Unaanza kusikia. Watu wanaanza kuingiwa na pepo. Unaona mtu anaanza kuzunguka hivi, mama anaanza kuzunguka, anaanza kutoa sauti, anatoa kisauti, tunamaliza hata shetani akimgusa hivi mitambo, tunamaliza. Angalia. Tayari sana. Rushwa, rushwa. God has, Mungu amenionyesha. Mungu amekuonyesha tena. Ukizunguka. Msemaji, wacha tusiingie hapo leo, hiyo tutakuja kuzungumzia.
Naam. Kabisa.
Ukiona kanisa lote linawakisha mishumaa mchana na si usiku, ati stima imepotea. Hiyo iko na ushirikina hiyo kanisa. Toroka mbio. Kanisa ya ushirikina ndio hii, nawakisha mishumaa mchana. Shangaa wamerogwa ama ni nini? Mchana na si usiku, ati ni stima imepotea umenunua kando. Nawakisha mishumaa mchana.
Induction.
Tayari sana. Hii makanisa imepotoka hii. Sasa naomba usome andiko moja alafu tumalize.
Naam.
Ndio maana na makanisa la Roma, kanisa la Roma walifanya hivi. Nataka usikize kwa makini. Kanisa la Roma ili libaki likuwe kanisa kahaba, lilipokubaliana na uasi wa dunia, lilitumia nguvu ya serikali ya Roma, likatesa watu wa Mungu na likaua mamilioni ya watu wa Mungu kipindi cha zama za giza. Ndio maana hiyo kanisa likiitwa kanisa la Roma.
Na Roma.
Sasa leo makanisa yote na madhehebu yote na dini zote zinaunganika katika uasi wa mwisho duniani, wamekubaliana mafundisho hili kanisa, na ndio maana unaona viongozi wa makanisa leo na dini mbalimbali wanakusanyika na wanaanza kutumia nguvu ya serikali. Nikuonyeshe mahali popote utasikia kanisa lolote, hata Waisraeli, hata Wayahudi walipotumia nguvu ya serikali walikuwa wameondokea Mungu.
Kabisa.
Mfano, umesikia Petro ametumia nguvu ya serikali?
Hapana.
Umesikia kina Yohana Mbatizaji akitumia nguvu ya serikali?
Hamna.
Yesu alitumia nguvu ya serikali?
Hamna.
Kanisa lolote utaona linashikiana na serikali na kupeleka ajenda za kanisa kwa serikali, hilo kanisa limepotoka. Ndio maana makanisa yote na madhehebu yote ya uongo saa hii baadhi yao ndio haya, hawa wanaunganika na serikali.
Na serikali.
Angalia, wanaunganika na serikali.
Na serikali.
Sasa hii makanisa na madhehebu yanaunganika pamoja na wanaunganishwa pamoja na mafundisho mbalimbali ya uongo. Ndio hao viongozi wa kidini wanakusanyika na serikali.
Na serikali.
Angalia, ndio hawa wamevaa mpaka mamisalaba, wengine makubwa mikubwa, wanakusanyika na serikali.
Na serikali.
Huku walienda kuonya kiongozi, hawa walienda kuonya kiongozi wa serikali, walienda kumuonya kama Yohana Mbatizaji alivyofanya, ama walienda kula na yeye.
Walienda kula na yeye.
Niambie, ni nabii mgani alienda kukaa akule pilau na rais wa dunia?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Wewe. Hawa wamepotoka, wanafuata nyayo za kanisa la Roma, maana kanisa la Roma lilifanya hivyo, lilifanya urafiki na serikali ya dunia. Ndio wakati wale ambao walipinga system hiyo, hiyo kanisa lilitumia nguvu ya Roma, ya serikali ya Roma ili kuwatesa. Sasa viongozi wa kidini kipindi cha duniani, viongozi wa kidini wale ambao wataongea kwa kupinga system zao na mifumo yao, wao watatumia nguvu ya serikali kuwatesa wale wanaowapinga katika uongo wao. Hivyo ndio watafanya. Sasa msomaji,
Naam.
msomaji,
Naam.
nipe kitabu cha Zaburi 2, na hapo ndio tutakuja kuangalia, si kesho ama vipi? Soma 2 anza 1.
Kesho tu. Karibu nimpe andiko.
Tumupee ama tuachane naye? Acha tuachane naye mtumishi.
Naam.
Haya. Achana hata na hiyo andiko. Soma Wakorintho wa pili 6. Mimi nikumaliza namaliza. Kama uko na swali njoo uulize swali. Ama inua mkono uletee kipaza sauti mahali huko.
Msomaji, sasa nataka uende Wakorintho wa pili 6 anza 16.
Naam.
Mambo ya misalaba ni ya kuunganisha makanisa yote duniani. Ndio maana misalaba, kwanza msalaba unapatikana kwa kaburi, ndio mtu amekufa kiroho, si ndio?
Kabisa. Naam.
Msalaba unapatikana wapi tena?
Kanisani,
Wapi tena?
kwenye hospitali, kwenye mochari, Kwenye ambulance,
Wapi tena? Wapi tena? Watu wako huko ni wagonjwa, wengine wamekufa. Sasa kipindi cha duniani makanisa yameamua kukufa kiroho na kungojeka kiroho. Ndio maana unaona unaunganishwa na misalaba na misalaba.
Na msalaba,
Msalaba ni mtu wa laana. Ndio maana ilikuwa imeandikwa amelaaniwa mtu yule ambaye anatundikwa juu ya msalaba ama juu ya mti.
juu ya msalaba, Juu ya muti.
Ndio maana Yesu, mimi nikiuliza hivi, maana Yesu alitupa msalabani na wahalifu wengine wawili, si ndio?
Naam.
Sasa swali, hii misalaba iko hapa, ni gani ndio ya Yesu na ni gani ndio ya mwizi na mnyang'anyi? Gani?
Mtihani hapo
Walijuaje hii ndio ya Yesu ama hii? Walijuaje? Walijua ya Yesu ni gani? Maana hata wote watatu walitunuka juu ya msalaba.
juu ya msalaba ya ulaana,
Msalaba ni mtu wa laana. Yesu, neno la msalaba, neno la msalaba ndio tunafaa kuinua, maana Yesu ndiye neno la msalaba.
La msalaba
Neno ambalo liweko msalabani ndio nguvu ya Mungu yenye kuokoa. Si mti hii, mti Yesu kuokoa mtu hii. Hii alama Yesu kuokoa mtu. Kile kinaokoa watu ni yeye aliyekufa msalaba
ni Yesu msalabani
Kama ni msalaba unaokoa, hata ile ule wa mwizi unafaa kuokoa, hata ule wa mnyang'anyi unafaa kuokoa.
Kuokoa.
Si msalaba unaokoa. Msomaji, Soma 6 anza 14.
Naam. Inasema hivi.
Kwa hivyo makanisa yote yanaunganika katika uasi wa mwisho duniani. Lakini kabla, hebu soma mafungu mawili ndio tumalize. Kwanza soma Wathesalonike wa pili 2 5 nzuri. Wathesalonike wa kwanza 5. Alafu sasa usome hiyo andiko nimekuambia la mwisho.
5:3 ama ngapi?
Twende.
Inasema hivi.
Safi.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati watu wanasema kuna amani na salama, si sahihi wanasema madhehebu yote yaunganike pamoja ili watafutie amani.
Kabisa.
Maandiko yanasema wakati watakuwa wanasema kuna amani na salama,
Ndipo uharibifu wajia kwa ghafla, kama vile utungu umjiao mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
wala Ati watafanya nini?
Hawataokolewa.
Na hao wanatafuta nini?
Amani.
Huyu anasimamia tamaduni. Tamaduni anaamini sawa na Muislamu?
Hapana.
Anaamini sawa sawa na Kalasinga?
Hapana.
Muhindu?
Hapana.
Mwesike, Anglikani?
Hapana.
Mkatoliki?
Hapana.
Ndio maana mama ameketi upande huu. Hawa ni viongozi wa kanisa Katoliki, ndio kanisa linaitwa mama. Hao wote wako upande huu ni watoto wake.
Watoto wake.
Anglikani, PCA, inaitwa Presbyterian, Lutheran, Baptist. Yaani hii madhehebu yote yanaunganika katika uasi wa mwisho duniani, wanakubaliana na mama. Wanakubaliana na mama. Ndio maana hili kanisa linaitwa mama wa makahaba, liko na watoto.
Wa makahaba.
Watoto wamekubaliana na yeye. Na wanashikiana serikali zote za dunia. Sasa msomaji, soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa jinsi, Kwa nini?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Hawa naamini sawa.
Hapana.
Twende.
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Ni mtu mmoja tu nilisikia akisema kuna nuru gizani, na akasema Mungu alimuonyesha atakuwa namba 3, atakuwa namba 1, atakuwa rais wa Kenya. Hata namba 2 aliona.
Hata namba 4.
Haya, teremka.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ndiyo.
Au yeye aamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini?
Twende.
Tena pana mapatano gani kati ya haki ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ati?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Sasa soma mstari wa 17.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Mungu anasema kwa hiyo tokeni kati
Kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Mutengwe na madhehebu, mutengwe na hawa wanaoingiza watu katika uasi wa mwisho Mutengwe nao, asema Bwana.
duniani. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Twende. Ndiyo. Nitakuwa baba kwenu. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Tusimame tuombe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame tuombe. Mambo ya Mungu, mimi nataka niwaambie kitu moja, na usikize kwa makini. Mambo ya Mungu hailazimishi mtu. Wewe utaamua kama unakubali ama utakataa.
Naam.
Mambo ya Mungu hailazimishi mtu.
Hailazimishi mtu.
Hailazimishwi. Na kwa hivyo tukihubiri hapa tutalazimisha mtu kuamini. Lakini wale ambao wangependa kujifunza zaidi, tutafungua mahali pa kufanya ibada na kujifunza kila siku ya Sabato ya Jumamosi. Tutafungua. Tutaanza na hii Sabato hii. Hii. Tutaanza nayo.
Wote ambao wanataka kujifunza Biblia kwa undani na kuelewa maandiko anasema kitu gani, si kufuata nadharia za watu na mawazo ya watu na viongozi ambao wameenda wamesoma theology, wamesoma philosophy, wakarudi wakiwa wamevioloa akili zao wakakuja kujiolaa watu. Sijasema theology ni mbaya, wala sijasema philosophy ni mbaya, lakini kuinua mawazo ya mwanadamu kuliko vile Mungu amesema katika neno lake ni makosa. Ni makosa. Huwezi kuniambia mtu anaenda anasoma miaka 7 university, anarudi anabatiza watoto wadogo, na maandiko anasema watoto wadogo anafaa kuwekewa mikono na kuombewa. Huyu mtu anafuata maandiko kwa hiyo masomo amesoma?
Hapana.
Sasa tufuate masomo ama tufuate maandiko?
Maandiko.
Watu wa Mungu, tufuate maandiko, tuachane na mawazo ya watu. Tuachane na mawazo ya watu. Twende usome Wakolosai 2:8. Kwa hivyo mpendwa, nataka tuombe. Mimi nataka usimame hivyo na uombe ndani ya moyo wako. Mimi nataka kupiga magoti niombe. Mimi ndio naomba, ninapiga magoti. Naomba napiga magoti mbele ya Mungu nimuombe. Na wewe nataka ujiombee, hata uombe ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, mimi nataka ukweli, sitaki kupotea. Hizi mambo ya mzaa na mchezo unaona tuko nayo hapa. Kwa wakati wa Nuhu watu walikuwa na mchezo na mzaa. Hatuna mchezo sisi. Ni wewe unaona kama tuko na mchezo. Hatuna mchezo. Wewe ndio unaona mchezo hapa. Hatuna mchezo. Sisi tutatoka hapa tukiwa tumenawa mikono na tunaomba. Jitafakari. Ambia Mungu nataka ukweli, nataka kufuata ukweli. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kila mmoja amekuja kusikiza neno lako. Baba mbinguni, shetani ameteka watu katika madhehebu mbalimbali, wakafikiria kwamba wanafuata ukweli, na kumbe watu wengi wamedanganyika. Wengi wameingia katika ibada ya Mungu wa utatu, Mungu wa uongo asiyepatikana katika maandiko, Mungu asiyejulikana. Wengine wameingia katika ibada ya Jumapili, ya siku ya kwanza ya juma, ibada ambayo haipatikani katika maandiko. Ibada inayopatikana katika maandiko ni ibada ya Sabato. Wengine wakawakisha misumaa, wakadanganywa, wakaanza kuwakisha misumaa ndani ya kanisa mchana, wakati hata stima haijapotea. Kaingizwa katika ibada ya ushirikina. Wengine wameanza kuinua mpaka mabendera ndani ya kanisa, utafikiria ni serikali, wakati unasema ya kwamba hutaki kuona bendera ndani ya kanisa. Bwana saidia watu wako. Wengine wakaanza kubatiza kwa maji ya kunyunyizia maji kwa kichwa. Wengine wanasalimia watu wanawaambia wamebatiza. Wengine wanafunga watu vilemba wanawaambia wamebatiza. Wengine wanabatiza watoto wadogo kinyume cha maandiko. Baba mbinguni, saidia watu wako wajiepushe na uongo hizo. Baba mbinguni, leo imedhihirika wazi ya kwamba madhehebu yanakuja pamoja katika uasi na uongo wa mwisho duniani, na bado madhehebu mbalimbali yanaunganika katika uasi na uongo huo. Utapata katika mkutano mahali wamekusanyika wote pamoja, hao viongozi wa kidini, kila mmoja ataomba. Utashangaa kila mmoja anaomba kwa Mungu mgani? Maana mwingine anaomba ng'ombe, mwingine anaomba Allah ambaye si Mungu wa Biblia na si Mungu wa kweli, mwingine anaomba Mungu wa utatu, mwingine anaomba Mungu wa kweli. Sasa unashangaa ni nani anaomba Mungu wa kweli na ni maombi ya nani yanayosikika? Ndio maana Bwana unatuambia tujitenge na madhehebu hayo na tujitenge na hao ambao wameasi, tufuate ukweli na ukweli peke yake, hata kama tutakuwa wachache. Neema yako itoshe kila moja, bariki kila moja aliyesikiza. Bwana, wasukume ndani ya mioyo yao, usiwape amani mpaka waamini na kufuata ukweli wako, maana itakuwa ni faida kwao wakiamini kwa ajili ya kuokolewa. Bwana, turehemu na kutuhurumia. Hurumia watu eneo hili, tuandane kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Dunia inaelekea mahali pabaya, lakini watu wengi wana habari. Bwana, unasema tuamke katika usingizi ili Kristo apate kutuangaza. Maana tunaishi kipindi cha uovu, kipindi ambacho uovu umekithiri na watu wengi hata wa makanisa wamelala na wana habari. Bwana tusaidie. Usiku wa leo uwe pamoja nasi, tulinde, bariki kazi ya kila moja. Tujalie nafasi ya kesho kujifunza katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana bariki, neema Yesu watoshe. Tunawatakia usiku mwema, alamsiki. Ukiwa na swali unaweza kuuliza, hata ukitaka kutuona kando utuulize swali, tutakujibu. Na ukitaka kujua ni wapi kuanzia Sabato ijayo, wapi tutakuwa tunakusanyika kwa ajili ya kujifunza, utuone, tutakueleza ni wapi. Asanteni, Mungu awabariki.
Au usiku mwema.
Bado usilisha.